Mimi sio mtu wa kuchezea. Mimi sio size yenu. Msinione hivi. Mimi nimepigana vita kubwa, my friend. Hii vita yenu ni kidogo. Hii vita mnaleta ni kidogo ya siasa. Mimi nimebobea katika mambo ya vita na Mungu amenipatia kibali. Mimi mikono yangu Mungu ameitengeneza kupigana vita vya kuleta haki na usawa. Mimi siwezi shindwa na hawa watu. Vision 2060 is not about next year's election. It cannot be about next year's election. It is about the future of Kenya, the future of our children, and the future of our grandchildren many years when we leave this world.
Nipe Mbewe Ngai, ako wapi? Eko Mbewe Ngai. Eko Mbewe Ngai. Eko Mbewe Ngai. DJ Mbewe Ngai. Wapi kelele? Mboni Mbewe Ngai. Eko Mbewe Ngai. Mboni Mbewe Ngai. Teu Mbewe Ngai. Teu Mbewe Ngai. Mwonyeshe four term, four term, four term, four term, four term, four term. Mbewe Ngai. Mbewe Ngai.
Karibu, karibu madharau wera kili sasa. Ama namna gani jameni? Hiyo lami sasa tunajenga fresh na contractor amepatikana, ako site saa hii. Na tumeambia yeye aanze na zile sehemu ambazo ni most affected, alafu atandike lami mpya kutoka Chiakariga Junction, Marimanti, Gatunga ishikane na hii lami. Nijenge nisijenge? Nijenge nisijenge? Nimetangaza barabara zingine ambazo zingine zimeanza. Iko contractor saa hii ako mahali kunaitwa Kithaga, anajenga lami saa hii. Piga simu watu ya Kithaga wakuambie lami inawekwa kwenda Matiri Marume mpaka iteremke ende Kamarandi, itateremka siku ingine ifike kama Nyaki, iteremke izunguke ikuje Kandakame, ikuje Ndaroni, ikuje Mureo, nifanye vile.
Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wapi mikono ya two term, two term, two term, two term, two term? Ni mbaya, ambia mwenzako ni mbaya.
Hata Ntike babu arudhi hata. Sasa wametumana tumekuja. Si mwaka ya siasa imefika? Si ni August? Si next year ni August? Na mimi kwa sababu najua wanasikiza, wasikie na wasikie vizuri. Mimi sio mtu wa kuchezea. Mimi sio size yenu. Msinione hivi. Mimi nimepigana vita kubwa, my friend. Hii vita yenu ni kidogo. Hii vita mnaleta ni kidogo ya siasa. Mimi nimebobea katika mambo ya vita na Mungu amenipatia kibali. Mimi mikono yangu Mungu ameitengeneza kupigana vita vya kuleta haki na usawa. Mimi siwezi shindwa na hawa watu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hao watu nitawamalizia asubuhi na mapema. Hao watu nitawamalizia mapema na mapema. Kwa sababu sisi msituletee kisirani hapa saa ile mmefukuzwa kwa sababu ya ujinga ya kushindwa kujua ya kwamba ukipata kazi lazima ufanye kazi na viongozi wale wengine, wale wadogo wako, wale wakubwa wote, ufanye kazi na wananchi, uheshimu kila mtu. Ukatuletea kiburi, ukafukuzwa, kula ujeuri wako. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende akiendanga, aende akiendanga, aende akiendanga? Hey. Na hiyo ni kazi kidogo ya mwaka kidogo, hata sijakalia kiti vizuri. Bado. Bado. Na ukiona hao watu waambie waache kuniharakisha. Waache kutuharakisha. Ati wanataka saa hii kuleta mambo ya upuzi, sijui one term, sijui nini. Saa ile tumeanza kutengeneza dunia. Alafu hao wenyewe Ati wale watu wanatuletea hapa ni watu wameshindwa. Watu wameishi miaka 40 kwa viti kubwa kubwa kama hii ya fireman. Mtu hajaweka lami ya mlango ya nyumba yake, alafu tunakuja kudanganywa hapo ati huyo mtu ndiye atasaidia Kenya na ndiye atatusaidia. Niseme nisiseme? Angantu baraba miaka 40 batare miruwira. Waende wasiende? Wangapi waende? Wanasema waende wakiendanga, waende wakiendanga. Hey. Hey. Si ndio? Si ndio? Sio aende home. Aende home. 40 years home. 40 years home. Huyu ndugu yangu ambaye saa hii ametupigia kelele hapa, amekuwa naibu wa rais miaka 2. Hakuna project hata moja hapa Tharaka Nithi, pale Murang'a, pale Laikipia, hakuna hata project moja ametetea akiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 2. Mimi next year nikizunguka hii mlima, hakuna county nitaenda nikose mradi wa barabara ama stima ama maji ambaye nimetetea. Sitakosa. Na yeye pia akuje aseme alifanya nini. Akifika Tharaka Nithi atuambie, akifika Meru, akifika Embu, akifika Nyeri, akifika Kiambu, akifika Nakuru na Laikipia. That is going to be the conversation. Na mimi nashukuru juzi, nashukuru nimeona ile matusi amepunguza. Kwa sababu hii matusi nimeshamwambia hapo mbele, hii matusi sio mzuri. Lakini siku hizi nimeona amepungua na hiyo ni mzuri, na tunamtakia mema katika ile mambo anatafuta. We have no problem. Bora bila kututusi. We have no problem. Atafute kile anatafuta na mimi nitafute pande hii. Yeah. Na kwa sababu tunaenda kuwanyorosha, mimi tukimaliza kunyorosha hao watu, mimi nitatafuta huyo ndugu yangu ndio nione vile nitamsaidia, kwa sababu hata mimi niko na jukumu, kwa sababu ni ndugu yangu. Mimi sitaki mchezo, lakini apunguze matusi. Sijui kiburi, sijui soprano. Hala, wewe ukiniangalia hivi unaona mimi kama mtu rahisi? Tukienda hiyo njia, my friend, hautafika mahali. Tukianza kuongea mambo kama hiyo, mimi niseme yako, utaingia kwa nyasi wewe, wacha bwana. Kwenda huko bwana. Let us compete on issues. Huyo Kalonzo unatuuzia, kuja utuuzie hapa. Sisi tunajua Kalonzo Musyoka kuliko wewe. Ni kweli si kweli? Kuna watu wanajua Kalonzo Musyoka kuliko sisi. Si alisomea hapa Meru School? Si ni mtu ya Tharaka Tharaka hapa? Si unamjua zaidi wewe. Wewe hujui huyu mtu. Na kama kwa miaka 40 ndugu yangu Kalonzo ameshindwa kufanya chochote, there is nothing new that he can do now. It is not possible. Wacha atulie nyumbani, tumjengee barabara na tuombee Mungu, kwa sababu sasa ndio wakati tumefika pale, lakini sio kutuletea kisirani hapa. Ifikapo miaka 30 kutoka sasa, tuendelee kuendelea na maendeleo ambayo tuko nayo, tuhakikishe tumetoa Kenya katika orodha ya nchi maskini, tuipeleke katika orodha ya nchi tajiri, na inawezekana kwa sababu nchi zingine zimefanya hivi zikafaulu, hata Kenya inaweza faulu, kwa sababu Mungu ambaye amesaidia nchi zingine pia ndiye Mungu wa taifa letu la Kenya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tunataka katika miaka 30 ijayo tuboreshe elimu, tuboreshe barabara, tujenge masoko, tutafutie vijana ajira, nchi yetu iwe tajiri kama nchi zilizoendelea kule Marekani na Canada na kule Europa. And it is possible, good people, ladies and gentlemen, fellow Kenyans, it is possible to push our country into prosperity.
Singapore has done it. China has done it. Malaysia has done it. South Korea has done it. Kenya can still do it because we have what it takes to make our country a prosperous nation. Mimi nimeona watu wengine pale hawaelewi hii maneno ya kusongesha Kenya mbele. Hawaelewi ya kwamba tunaweza badilisha nchi yetu tuwe nchi tajiri, wanasema haiwezekani. Na hao ni watu wako na mafikira ya ufukara na mafikira ya kurudisha taifa nyuma. Wanaendelea kusema ya kwamba ati rais asituambie mambo ya kesho, atuambie ya sasa. Sisi tunawaambia rais atawaambia mambo ya leo na mambo ya kesho. Si namna hiyo? Kwa sababu mtu mzuri ni yule anapanga mambo ya watoto wake saa hii na mambo ya watoto wake siku ya kesho. Kwa sababu mahali Kenya iko, sio lazima tubaki hapo milele, lazima tusonge mbele. Na hiyo maneno ndio tunasema. Please, this is not a political conversation. The vision for a new Kenya is not political talk. It is not a partisan conversation between government and opposition. It is a conversation about our shared future. It doesn't matter who wins. It doesn't matter who loses. Both the winner and the loser should have an interest in a peaceful, wealthy, prosperous nation. Kuna watu wanatuletea maneno hapa, wanafikiri maneno rais anaongea ya vile Kenya inapaswa kwenda mbele ati ni maneno ya siasa. Hii sio maneno ya siasa. Kura itapigwa mwaka ujao. Kuna wale watashinda, wengine hawatashinda, lakini watakaoshinda na watakaoshindwa wote ni Wakenya na wana haki ya kutengeneza taifa nzuri ambayo ni taifa bora kwa kila Mkenya, ili tuwe na amani, tusiwe na ukosefu wa usalama, kwa sababu atakayeshinda ni Mkenya, atakayeshindwa ni Mkenya. Na sisi zote ni washikadau katika utaifa wetu na ni washikadau katika taifa salama na taifa ambalo linaendelea. Vision 2060 is not about next year's election. It cannot be about next year's election. It is about the future of Kenya, the future of our children, and the future of our grandchildren many years when we leave this world. Next year's election will come and go. There will be a winner. There will be someone who will not win. It doesn't matter. Both are Kenyans. And both the winner and the loser are stakeholders in a peaceful, prosperous, and stable country. So don't bring political divisions. Don't politicize everything. Tuko na nafasi ya kupiga siasa. In any case, kama uko na mafikira tofauti, kama hukubaliani na mafikira yetu kama serikali, wewe toa sera yako, sera mbadala. Hapana pinga sera na hutoi sera mbadala. You are just opposing for the sake of it. Those who do not believe in our vision for a new Kenya should table their own vision. Ni kweli si kweli? Hawa watu hawatawezana na sisi. They can't match us. They have no capacity. They have nothing that they can do because they have spent all their time preaching hate, negativity, division, and tribalism.